Anasikiliza. Mkuu wa wilaya ya Dodoma mjini Mheshimiwa Jabir Shekimweli Alhaji naye anasikiliza.
Sasa hawa viongozi mnaozungumza, kwanza natoka hapa naenda kwa Mheshimiwa Rosemary Senyamule, dada yangu.
Ndio.
Safi.
Ni dada yangu mimi.
Ndio.
Yule bwana ni dada yangu kabisa na mheshimu, ni mkuu wetu wa mkoa, na yeye kwanza ni mlezi wa taasisi moja inaitwa Wanawake na Samia Tanzania nzima. Wale watashiriki. Sasa kama Wanawake na Samia wanashiriki, kwa nini Dodoma tusifanye kitu?
Yeah.
Kwa hiyo hilo mniachie, nilifumbate, tutakachojadili na mkuu wa mkoa kitakuja kuletwa kwenu. Nyie mtakipeleka hewani.
Safi sana.
Asante.
Na nimependa hilo wazo lako hapo Bwana Furaha, kuunganisha wanawake na Samia na mambo ya mazingira. Kwa sababu
Ndio.
Yes.
tunajua wanawake na Samia wao ndio watu wa mazingira na masuala mazima ya nishati safi ya kupikia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yes.
Naam, tuendelee.
Ndio. Karibuni. Kwa hiyo tunaanza sasa ratiba rasmi. Tarehe 25 tutakuwa na matukio mfululizo au mfururu pale Dar es Salaam na Kizimkazi na Ukerewe. Lakini siku ya kwanza litakuwa tukio moja tu Dar es Salaam. Tutaanza na Samia Fun Run. Yaani zile mbio ambazo hazina tuzo, lakini utapewa t-shirt maalum yenye picha ya mama Kizimkazi ya kukimbilia.
Kwa ajili ya kukimbilia hiyo.
Wale wazee wa kukata wese.
Maanake tunajenga afya hapo.
Mnajenga afya kwanza. Sasa nyie wazee wa kujenga afya, tutaangalia namna hata hapa Dodoma labda siku hiyo tarehe 25 na nyie mnaweza mkafanya jambo na vyombo vya habari mbalimbali vikarusha tukio hili.
Kabisa.
Yes.
Kweli.
Sawa bwana, ndio moja ya vitu ambavyo tutaenda kujadili na mkuu wa mkoa. Sasa nisiyalete hapa, tutaenda kuzungumza na mheshimiwa.
Kwa sababu hata ukienda kwa mkuu wa mkoa lazima uyalete hapa ili sababu lazima tushiriki na sisi kwenye hiyo Samia Fun Run ikifanyika hapa Dodoma itakuwa safi.
Nitayaleta. Nitayaleta. Ndio. Kwa hiyo kwa ratiba iliyopo sasa, Dar es Salaam pale tutakuwa na mgeni rasmi mkuu wa mkoa Kusini Unguja, Mheshimiwa Ayubu Mahamudu, ambapo siku hiyo rasmi sasa ndiye atawaambia jamani, Kizimkazi hii ya kwenu.
Ndio.
Okay.
Wale ambao mkoa mnaleta notion kwamba hii Kizimkazi ni ya Zanzibar, ya kwenu wote wa Tanzania.
Ndio.
Na mimi napendekeza nikikutana na viongozi wangu, tutakuwa na kikao kesho Zanzibar. Napendekeza tuwe na Kizimkazi Day.
Okay.
Kizimkazi Day ndio tutakuwa na matukio mengine sasa, sio siku ya mama. Kizimkazi Day inaweza ikatusaidia sasa tukagusa nayo nchi nzima. Sasa hayo ni mambo ya itifaki ambayo tunawachia huko. Kwa hiyo tukishaanza mbio pale Dar es Salaam, tutakimbia pale na mkuu wa mkoa na viongozi wengine mbalimbali, mawaziri wakuu wa mikoa mbalimbali watakaoshiriki. Tutatoka pale viwanja vya Sayansi Posta Kijitonyama kama unapofahamu, wilaya ya Kinondoni, mpaka hospitali ya Palestina Sinza, wilaya ya Ubungo. Pale mkuu wa mkoa atatoa vifaa tiba kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwenye hospitali ile ya Palestina. Baada ya kutoka pale tutarudi viwanja vya nyumbani Sayansi Kijitonyama. Pale Sayansi Kijitonyama siku hiyo tutakuwa na wanafunzi wa shule za msingi na wazazi wao wa Dar es Salaam nzima, wanafunzi wa sekondari, wanafunzi wa vyuo vikuu wote wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani, kwa maana Marian University nao wameomba washiriki, na tumewaruhusu na tumewapelekea na barua kabla karibuni. Maana yake ni nini? Hawa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari tutaanza sasa kwenye michezo. Samahani kidogo. Tutaanza kwa maana ya kuhamasisha kwenye masuala ya michezo. Tutakuwa na viwanja vidogo vidogo mbalimbali. Viwanja hivyo tutakavyoviweka pale, wale watoto watachagua, unayetaka volleyball tunamweka pale. Hata kama hutaki unamjaribu, unamwangalia. Alafu tutazikaribisha timu ya Azam, Simba, Yanga, JKT na KMC za vijana. Sisi kwa sababu tunadili na vijana. Za vijana sio za kina Feitoto.
Okay.
Feitoto naye basi sasa tayari ashakuwa. Maana yake nini? Tunataka hawa watoto wakutane na vijana wenzao, wajaribu kuwahamasisha masuala ya michezo.
Hiyo tarehe 25 sasa.
25 hiyo.
26 maana muda nao unakuwa unatukimbia hapa.
Bado hatujamaliza mzee wangu. Ngoja niende haraka haraka.
Yaani tufanye twende hivi tukimbizane na muda.
Ngoja tuende haraka. Wakishamaliza hiyo michezo, wanakuja kwenye segment ya vyuo vikuu tunaita Timu Raha. Timu Raha ni nini? Timu Raha kutakuwa na machoma, kutakuwa na wasanii wana perform. Hiyo itaenda mpaka saa 5 usiku. Tunakuja tarehe 26. Tarehe 26 Dar es Salaam.
Viwanja vya Kijitonyama.
Kijitonyama.
Ndio.
Dar es Salaam tutakuwa na mbio za baiskeli.
Tutakuwa na vijana wanatoka pale viwanja vya sayansi mpaka Coco Beach. Wakifika Coco Beach wanakutana na waziri wa nchi, ofisi ya makamu wa rais, Mhandisi Hamadi Masauni. Yuko pale anasafisha bahari. Wao na wao wanasema sisi ni nani tusipaki baskeli tumsaidie mheshimiwa waziri. Nao wanafanya wana baskeli wanapaki baskeli, wanafanya usafi. Baada ya hapo wanarudi viwanja vya nyumbani. Kizimkazi Zanzibar, kutakuwa na Kizimkazi Beach Marathon. Watakuongozwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja ambaye alikuwa Dar es Salaam jana, leo yuko wapi? Kusini Unguja. Mwanza Ukerewe kutakuwa na Samia Beach Marathon. Maana yake kwenye kile kisiwa cha Ukerewe kiende kitangazo, kile ndio kisiwa kikubwa barani Afrika kama mlikuwa mkifahamu. Maana yake ni nini? Nchi itakuwa yote tunazungumzia Kizimkazi, siku ya mama wa taifa. Baada ya matukio hayo yote, tarehe 26 tunakuwa na mkesha. Mkesha huo utakuwa unaitwa mkesha wa mama wa taifa. Ikifika saa 6 dakika 1 yanapigwa mafataki Kizimkazi, yanapigwa mafataki Dar es Salaam, yanapigwa mafataki Ukerewe kwa wakati mmoja, na yote yanarushwa live. Sijui umeelewa? Na baada ya kumaliza matukio hayo saa 7 wanamaliza, tunakuja siku ya tarehe 27. Tarehe 27 sasa wote tukutane Dar es Salaam, viwanja vya Posta Sayansi Kijitonyama, kuanzia saa 10 jioni, kwa sababu itakuwa Jumatatu. Sasa ndio siku ya mama rasmi. Ila siku hiyo sasa chama cha mainjinia wanawake mbele, chama cha waandishi wa habari wanawake mbele, chama cha wajasiriamali wanawake mbele, chama cha mmantilie mbele. Sisi wanaume tutakaa nyuma, tupo na mama siku ya mama wa taifa. Tukio la kwanza tutaanza na maombi ya taifa, kwa maana Bulldozer Mwamposa, Mufti mkuu wa Tanzania, Tony Kapola na watumishi wengine ambao wanaendelea kujiorodhesha, tutawataja siku za usoni. Wakimaliza maombi ya taifa, inakuja hotuba ya mgeni rasmi. Akimaliza hotuba mgeni rasmi, atawakabidhi sasa vyeti na tuzo wote walioshiriki kwenye tukio la siku ya mama wa taifa. Baada ya hapo watalishwa keki tena vile vile wale ambao walipewa zile tuzo, kila taasisi mtu mmoja. Tukimaliza hiyo itakuwa amani, upendo na mshikamano ndio tunu ya taifa hili. Asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki Samia Suluhu Hassan, ndio daktari wa nchi hii, daktari wa Afrika Mashariki na Kati. Asante.
Kizimkazi Sports Promotion mpo kwenye mitandao ya kijamii huko, au watu wakitaka kuwasiliana na wewe na kupataje, kupata taarifa zaidi?
Wakihitaji kwa maana ya kuwasiliana na mimi, aidha wanataka, sisi kwa sasa tuzungumze ukweli, hatuhitaji fedha, ila tunahitaji vitu.
Ndio. Ndio.
Ukituletea counter book 200 ngapi tunazipokea. Kwa mfano kwa hapa Dodoma unaweza kuziwasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa.
Ndio.
Dar es Salaam unaziwasilisha ofisi ya mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Kwa Zanzibar unaziwasilisha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja. Na sehemu zingine zote unaweza kuziwasilisha ukasema hivi vitu kwa ajili ya Kizimkazi, ama ukawasiliana na mimi kwa simu 0746 72 62 82.
Again?
0746 72 62 82. Hiyo ndio namba yangu mimi mwenyewe, ofisa mtendaji mkuu. Tunaweza tukawasiliana tukahakikisha kama unatupatia. Ila naomba niweke record sawa, hatupokei fedha, tunapokea vifaa.
Vitu. Asante.
Ukituletea nguo za shule za watoto tuko tayari.
Huyo ni Bwana Furaha Hussein Mbakile, afisa mtendaji mkuu Kizimkazi Sports Promotion.
Ukituletea ndio
Tumezungumzia siku ya mama, tumefahamu hapa. Tarehe 25 Dar es Salaam, Kizimkazi, Ukerewe watakuwa wana Samia Run Fun, au sio? Lakini vile vile tarehe 26 tumeambiwa hapa kuna mbio za baiskeli mpaka maeneo ambayo utamkuta waziri anafanya Coco Beach.
Coco Beach.
Wanaotusafisha vile vile mazingira. Lakini jambo hilo vile vile litafanyika Zanzibar, kule Kizimkazi tu kuna beach marathon. Lakini Mwanza nako vile vile Ukerewe, nao vile vile watakuwa wana mambo hayo mazuri kabisa.
Kizimkazi Beach Marathon. Samia
Samia Beach Marathon.
Marathon.
Mkesha wa taifa utafanyika siku hiyo, utakutana pale kwa maombi na vitu vingine vingi kabisa. Ni mambo mazuri ambayo yameandaliwa na Kizimkazi Sports Promotions. Sisi tunakushukuru sana Bwana Furaha, wakati mwingine wowote kwa jambo lolote lile, karibu sana hapa.
Asante sana. Shukran, nashukuru sana. Nafikiri kwa sababu nimefika mara ya kwanza, lakini nitajitahidi patakuwa ni nyumbani, nikiwepo Dodoma nitakuja.
Karibu sana. Na kwa lolote lile vile tutakupa namba zetu za simu.
Asante sana. Ndio.
Linaloendelea unatupa taarifa sisi.